Zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa kwa kanuni ya tangazo la 528 ya serikali za mitaa, michakato ilianza mapema, sheria zilitolewa, miongozo na kanuni kwa vyama vyote vya siasa. Kuanzia uandikishaji, tunawapongeza sana wananchi 19,716 wa kata ya Picha ya Ndege waliojitokeza kujiandikisha. Kwa hiyo leo tarehe 27 uchaguzi umefanyika, tunaenda kusoma matokeo ya jumla ya mitaa kwa wagombea wa nafasi ya wenyekiti wa mtaa, wajumbe wa kamati ya mtaa kundi la wanawake na wajumbe wa kamati ya mtaa kundi mchanganyiko kwa mitaa yote mitatu. Kwa kusema hayo, naomba nianze na mtaa wa Lulanzi. Karibu.
Picha jumla ya uchaguzi wa mwenyekiti wa mtaa mwaka 2024, mtaa wa Lulanzi ulikuwa na vituo 11 na idadi ya wananchi ambao walikuwa wamejiandikisha ni 5581. Mgombea kwa nafasi ya wenyekiti ndugu Tobias Shilole amepata kura 5574 na kura 7 zimeharibika. Kwa dhamana hii namtangaza kuwa ni mwenyekiti wa mtaa.
Picha ya Ndege safi. Ndugu wananchi na wanachama, ngoja niwapashe mlichokuwa mnakisubiria. Sasa naanza na nafasi ya mwenyekiti kama alivyoanza mtaa wa Lulanzi. Kwa mtaa wa Picha ya Ndege leo tarehe 27 mwezi wa 11 tumepiga kura katika kituo cha Picha ya Ndege. Waliojiandikisha walikuwa wananchi 5631. Kati ya wananchi hao, katika nafasi ya wenyekiti ndugu Joseph Charles Zambo amepata kura 5621. Katika hizo kura 5621, kura 8 zimeharibika, lakini kura bado ni nyingi. Mwenyekiti wetu amepata kura nyingi za kutosha. Kwa dhamana na mamlaka niliyopewa, namtangaza ndugu Joseph Charles Zambo kuwa mwenyekiti wa mtaa Picha ya Ndege.
Tunaingia mtaa wa Mwarakani. Watu waliojiandikisha kupiga kura ni 8504. Waliopiga kura ni 8504. Hakuna kura iliyoharibika. Kwa nafasi ya mwenyekiti ninamtangaza Ali Hemedi Rwambo kwa kupata kura 8500.